Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Nare, kama kawaida tumekuja kuzindua EP ya Gaspar Boy, au sio? Na leo ataongea mengi kuhusiana na kwa nini amekuja hapa kumsapoti mwanetu Gaspar Boy. Kaka, inakuwaje?
Fresh mzima.
Mzima kaka?
Yeah.
Mzuka?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu nipo salama kabisa.
I say, tungetamani kwanza kujua kaka, tumeona hapa kusapoti mwanetu, sio? Na tungetamani kujua na
Alinivalisha today ni mke wangu.
ni mke wako.
Yes.
I say, na
Nimekuja kumsupport kwa sababu mimi ni mtu ambaye anasupport watu. Alafu huwa sipendi mtu kusema ya kwamba tusupport wasanii wetu na kwenye shughuli zao haufiki na kwa it makes sense. So najua mimi kuwepo hapa siku ya leo ni support kubwa.
Right.
Yeah.
First of all, ningetaka kwanza kujua kuhusiana na safari ya kutoka Texas to here, ulifly au ulikutumia gari?
No, mimi nimefly, siwezi nika drive.
Ah, ndugu yangu, kwa nini?
Expensive life kaka.
Expensive life.
It's not, no, I just kudrive sio mambo yangu, mimi napendaka sana kufly. Alafu plus the only thing I can tell you is this. Gaspar hajanilipa chochote kuja hapa.
Yeah. Right.
Hajaniwekea sijui mafuta, hajanipa sijui hii ticket, kunikatia ticket wala nini.
Right.
So nimekuja hapa tu yani just for the love. Nimekuja kumsupport dogo.
The love.
Afa hatunaga mazoea ya kivu.
Right.
Lakini I just come here just to support him. Yeah.
Wow, so, na kwanza safari imeendaje first of all kabla tujaendelea na mambo mengine?
Honestly, nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja salama, nime salama. Yeah.
Yes, kama unavyoona hapa Gaspar Boy leo anakuja kufanya kitu chake kikubwa, EP ambayo inaitwa Random City. Gaspar Boy kuanza kutangaza swala la EP, kama unavyojua Gaspar Boy hajakaa sana kwenye muda kwenye industry, bado ni mgeni mgeni sana kwenye industry, lakini amekuja na akaamua kuja na kitu kikubwa, sherehe pamoja na EP. Kwako umelipokeaje kama kwenye mafanikio ya muziki wetu?
Kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu unajua kufanya EP is not that easy. Sio kitu rahisi sana. So kufanikisha EP or album ni kitu kikubwa sana and make history kwenye nani yetu. Kwenye nani? What you said again?
Industry?
Yeah, kwenye ya kwetu kwa sababu ukiangalia vizuri zamani tulikuwa tufanye hivi vitu. Kulikuwa hivi vitu sijui ma EP, EP show album, lakini kama tumefika tu kufanya kitu kama hiki, tumeenda next level. So leo yeye, tomorrow anaweza kawa ni mimi, you never know.
Lakini tunatarajia labda kuona Nanare naye anakuja na kitu kikali kama hiki EP, au sio?
Yeah, one day yes, yeah. Hivi karibuni.
Na baada ya Gaspar kuachia hiki, au sio kaka, vipi unaweza ambia wasanii wenzako kitu gani? Maana uko hapa siku ya leo na unakuja kujionea, au sio? Kwa hiyo unaweza ambia nini wasanii wenzetu ambao wanatazama kupitia Kajambazi TV na Gaba Power TV kaka?
Okay. The only thing them ni kwamba wasio kujaribu kitu. Unajua imani ya mtu ndo kila kitu. So kama basi endelea na imani yako. Ukivunja imani yako basi hapo unashindwa she. So kwa wale ambao wana kwenye mziki wanaweza, basi pia wasichoke kuweka nguvu kwenye, kwa sababu I believe ukijaribu kitu ndo kujua kitu unaweza au hauwezi. Uwezi ukajua kama unaweza au hauwezi bila kujaribu kitu. So give it a try and then one day you will know.
Yes, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapokea comment negative, watu wanakusema sana kwenye mitandao, yani tunaweza Nanare naye yumo miongoni mwao wasanii ambao wanaongelewa vibaya sana. Kuhusiana na watu kukuongelea vibaya sana kwa upande wako, kwako inakupatia picha gani wewe kama msanii ambaye unafanya vizuri sana?
Kutokana na maisha yangu mimi kutukana ni kitu ambacho anachukulia simple, kwa sababu sio kila anachokiona mimi ni kizuri kwako kitakuwa kizuri, na sio kila unachokiona kizuri kwangu mimi kitakuwa kizuri. Kwa hiyo it's okay sometimes, kwa sababu huwezi ukazuia mtu kukutukana kutokutukutukutuka.
Na comment kama na zile kaka, uwaga unakutana nazo Instagram sana, au sio? Uwaga zikukati ama vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kunikata ndo hapana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anaishi kwenye imani. Mimi nikiamini kitu hata useme nini she, haiwezekani. Yaani nikisema hichi kitu ndo hivi, yani unavyojua utasema unavyojua, lakini hapo. Kwa hiyo kutukana kutokutukana tumia mbui, as long as imani yangu iko pale pale, huwa ni
Yes,
Basi kwanza turudi kwenye masuala ya performance. Vipi kwa upande wako unajiandaaje kwanza?
Performance ya kwangu itakuwa ni kali sana. That's what I believe. Na mimi itakuwa ni mojawapo ya performance ambayo itakuwa ni kubwa.
Right.
Kesho tutaambiana.
Au sio?
Yes.
So tukirudi kwenye swala la upande mwingine, upande wa pili sasa, the other side ya kuachana na performance, wewe ni msanii ambaye mmezungukwa na matukio mengi na mara hiki mara hiki mara hiki mara hiki. So na ambayo ilitoka hapa ilikuwa ni Fahyma bwana, ulifumaniwa na Fahyma ndugu yangu. No, kwenye motel pale. Watu wengine wanadai kwamba labda ile ilikuwa ni kiki, wengine sijui anataka kuachia ngoma sijui na nini. Hebu tuambie kwanza uhusiano wako na Fahyma ni ilikuwaje mpaka ukafumaniwa?
Yule hakuwa mimi wala hakuwa mimi sio.
Ah, na tulikuona kabisa, tunakujua.
Watu wanafanana kwenye dunia she.
Yaani wewe unaweza kufanana lakini tunakujua wewe.
Kumbuka ilifika stage ya kuja kuposti voice za mke ameenda nyumbani. Unakumbuka kivideo kile kaka?
I understand, lakini unajua hayo ni mambo ya family zaidi. Huwa sipendi sana kuzungumzia mambo ya family kiundani. Lakini in short ni kwamba ilitokeaga na ikakatika.
Lakini kuna watu ambao wameniambia kwamba mpaka sasa hivi Fahyma ana ujauzito wako. Za ndani hizi hapa nimepewa. Hebu ni exclusive kabisa hii. Inabidi tuchane ukweli. Ni kweli kwa ile ambacho tunachoambiwa kwamba Fahyma ana ujauzito wako?
Kuhusu swala la mimba is not true, na singependa kuzungumzia hayo mambo sana kwa sababu
Lakini ni moja kati ya familia yako, ndani ya familia kabisa aliniambia.
ndo nimesema sipendi kuyazungumzia sana, lakini kwa sababu kuna kitu kilitokeaga nyuma kwenye hayo masuala ya mimba singependa kuyasema. Nikizani kwenye wimbo wangu nilisemaga kila kitu. Ukienda kusikia wimbo wangu wa mimba utaelewa. Yeah.
Tumesikia tena kwa nyingine hii hapa, hii kwenye hatua hii sasa, kwa hii ya siku hizi sasa hapa.
Hapana, sio kweli, ni maneno ya uongo.
Nanare, tuambie ukweli.
Maneno ya uongo, sikudanganyia.
Ndugu yangu, mashabiki unajua wanakuangalia.
Yeah, ndo nawaambia kuhusu swala la mimi kubebesha Fahyma mimba ni uongo, sio kweli. Yeah.
Okay. So kuhusiana na mziki sasa, turudi sasa kwenye swala la mziki. Yeah, mara nyingi mwaka mpya au sio?
Yeah.
Unajiandaje na mwaka mpya? Tunaanzaje?
Nikizani nilichokifanya mwaka jana kila mtu anakijua, toa ngoma nyingi na kikubwa zimeenda sana.
Ndio.
So tuko 2025, bado tuko mwezi wa pili. So tuna miezi mingine 10 mbele.
Beginning kabisa.
So I believe nitafanya vitu vikubwa sana. You know me, you know me guys. So kazi kubwa zinakuja, collab zinakuja, piano zinakuja, kila aina muziki inakuja this year, trust me.
Ngoja kwanza turudishe nyuma kidogo. Mwaka jana, au sio? Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa sana. Kwa nini ndio sio hapa Marekani? Hivi unahisi kwa nini wasanii wengine hawazungumziwi sana hapa Marekani?
Mimi nasema hichi kitu kila siku ya kwamba tupo na wasanii wengi ambao wanaimba lakini hawajui entertainment ni nini. Mimi naamini mimi ni mtu ambaye najua entertainment ni nini, na ndio maana mara nyingi unakuta mimi natukanwa, nasemwa, utakuta kwa wasanii wengine wananikunjia ndita, hawanitaki, lakini mimi ni mtu ambaye najua content ni nini. I tell you this, okay? Wewe ndio unanishinda kuimba mimi, unanishinda kuimba for everything, lakini hauna empathy kubwa kunishinda mimi. So usiamini kwa sababu unamshinda Nanare kuimba eti wewe ni mkubwa kuliko Nanare. Hapana. Na kipaji chako chote mimi ni mkubwa zaidi yako. That's the only thing I can tell you.
Kwa hiyo ina maana hakuna msanii ambaye anakufikia kwa sasa hivi hapa.
Ukiangalia mimi sipendagi kujigamba sana, kujionyesha kama mimi najua sana kushinda watu wote, hapana. Lakini kuna vitu ambavyo tunazidiana. Yeah, kuna vitu tunazidiana, kuna ambavyo wananizidi na kuna vingine mimi nawazidi pia. Yeah, iko hivyo.
Okay.
So, yes, ndugu mtazamaji wa Got Power TV pamoja na Kajambazi TV, kama ulivyosikia bado tunaendelea kupiga mastori na msanii mkubwa Nana Nare, you already know. Kwa hiyo kaka, vipi turudi kwanza kwenye point la leo. Kwa hiyo vipi unaweza kuambia mashabiki zako kitu gani kuhusiana na performance ya leo?
The only thing I can tell them, sito disappointed mtu yoyote. I know kuna watu wengi hapo wanasubiri kuniona mimi. A lot of people hawajawahi kuniona. Na nikizani sijawahi kufanya performance nyingi sana. So hii ni mojawapo, najua walio wengi hapo nje wananisubiri kuniona Nanare atafanya nini, Nanare ni mtu ambaye yukoje. So the only thing I can tell them, sito disappointed.
Au sio?
Yeah, nimekuja hapa kwa sababu yao, nimetoka Texas mpaka KC kwa sababu ya watu wangu, kwa sababu I believe wanataka kuniona pia and I will be happy kuwaona pia. So I can't wait to see them.
Na hatukumuona nani Kim Nana hapa naye akija kwa sababu yeye ni wewe, yani ni pacha wako yule. Yeye uwaga tunamuita pacha. Yeye pacha, kwa nini ukuja naye?
Yule pacha wangu, yes of course. Afu another exclusive nawaambia, sijai kusema popote. Huu mwaka tunafunga harusi, tunafanya wedding this year. Mungu akibless akisaidia, tunafanya wedding.
Wow.
So welcome, nitawakaribisha TV zote, wasanii mbalimbali wakuje kutunani kutusapoti. Mungu akisaidia huu mwaka tunafanya wedding official. So yes, so kama hujamuona hapa is because unajua yule ni mama mwenye nyumba, sawa?
Bwana. Ndio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo analinda nyumba na watoto.
Hebu turudi kwanza hapo kwenye wedding hapo.
Hapo hapo hapo.
Ulitangaza kwenye Instagram siku hizi mbili kwamba unakuja kufanya kitu kikubwa kama wedding. Vipi inakaaje hiyo? Hebu tuweke kwanza wazi.
The only thing I can say kwa sasa hivi tuko kwenye process za kukamilisha mchakato wa wedding. So Mungu akisaidia huu mwaka kabla hujaisha tutatangaza kila kitu, tarehe na siku, watu watajua wapi patakao kuwa hiyo nani.
So moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye swala la wedding, kuna mtu labda ulishawishika na nani ambaye alikusababisha kwamba mpaka upende kufanya wedding?
Nikizani ni upendo wangu tu. Mimi na mke wangu tunapendana sana. That's the only thing I can tell you.
Yeah.
Tunagombana sana and plus tunapendana sana.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Ikifika kwenye swala la moment, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba wewe na Kimnana waga mgombani, yani hivyo. Yani waga
No, it's not true. Unajua palipo upendo siku zote hapakosagi marumbano, kugombana. So huwa tunagombana sana lakini huwa tunajenga.
mchokozi wa kwanza nani kati ya wewe na yeye?
Mimi wana namsumbua sana.
Ndugu yako kwenye kuchiti, au sio?
So mimi sio mambo yangu shehe.
Ndugu yako.
Yeah, sio mambo yangu.
Mashabiki wanakusikia ese.
Wananisikia? No, nikizani kwenye simu ile ngoma ya nani simjui.
Yeah.
That's true story bro.
That's true story.
Of course, yeah.
Au sio? Oh, wajua wote Faiba nani yako. Lakini tulikunasa sasa. Au sio?
Kawaida lakini aishapita tu, yaliyofunikwa yaka.
Basi neno la kuambia watu ambao wanakusubiri kwenye performance.
The only thing wanaonisubiri Nanary kwa hapa kwa sababu yenu and I will not disappoint anybody. Performance nitakayofanya I believe itakuwa ni performance kubwa sana. Ndio imani yangu ilipo hapo. Sijajua yatakayojiri, maana ya Mungu mengi, lakini I believe itakuwa ni kubwa, yes.
Au sio?
Yeah.
Wewe sijaona ule Kaka Jambazi TV. Kihabarisho, burudisho, elimisho, kiwakilisho, pumziko, kimbilio. No, no, Kaka Jambazi